Vodacom, kazi ni kwako.
Alright, ni mtoa kwa nguvu Mr. Countdown Millard Ayo. Right now niko na Kajala. Mambo vipi Kajala?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Ule mhola.
Morado ndo nachojua.
Hivyo unaongea Kisukuma?
Nijue wapi?
Kweli?
Sijui.
Wewe ni Msukuma wa Shinyanga au Mwanza?
Sasa sijui ni Msukuma au ni Mnyamwezi kwa sababu kwetu ni Nzega.
Ni Nzega. Tabora hiyo. Mara yako ya mwisho kulia kabisa kutoka machozi ilikuwa lini?
Mimi nalia kila siku.
Kweli?
Yaani nahisi sio kama napenda, lakini ndio hivyo, mtu akinikwaza tu kidogo au nikiwa nimeumia tu, yani mimi ni machozi kwa sababu siwezi kuongea. Kwa hiyo kimbilio langu ni kulia, nikishalia nakaa sawa. Yeah.
Kuna kitu gani ambacho kinaweza kikakuliza kirahisi?
Vitu vyote.
Okay, mara ya mwisho kwa mfano kitu ambacho kilikuliza ni nini?
Juzi. Juzi. I don't remember. Nadhani ni juzi. Jumamosi nilimrudisha mtoto wangu shule. Nilimrudisha shule, nimemwacha vizuri, sasa alitaka kulia nikampa nguvu. Nikamwambia usilie, si unaenda kusoma, utarudi hivyo. Lakini nilivyorudi nyumbani, yani nimelia siku nzima mpaka nimeumwa.
Kwa sababu gani?
Yani hivyo kwa sababu akiwepo around, yani unajua saa nyingine nakuwa nimekwazika na kitu, yeye ananiambia mama usiwe hivyo hivi. Yeah.
I say.
Kwa hiyo nikalia siku nzima.
Pole sana. Ni rafiki yako wa karibu sana, eh?
Yeah.
Na ni mtoto pekee ambaye unaye. Nimeona cover ya movie yako inaitwa Pishu.
Pishu.
Pishu. Pishu, Pishu jina limetoka wapi?
Hilo Pishu ni jina la mtu, jina la Senga.
Aha.
Yeah, kwenye movie ametumia anaitwa Pishu.
Pishu.
Yeah.
Na amecheza kama nani?
Kama boyfriend wangu.
Okay.
Yeah.
Ni movie kama ya comedy kidogo?
Yeah, serious comedy.
Aha.
Yeah, ina comedy ndani.
Okay.
Yeah.
Story yake kidogo?
Pishu, mimi mpenzi wangu alikuwa ni Emed. Senga ni mfanyakazi kwenye ofisi yangu. Na Senga na Tausi, Tausi ambaye ni secretary. Lakini Emedi mpenzi wangu yani ni mkorofi, ana wanawake wengi, yani kila siku namfumania na wanawake tofauti. Kwa hiyo ile hali mimi ikanichosha. Kwa sababu Senga yuko around kazini kila saa, mara ameniletea hiki ofisini vile, tukaanza, yani amenielezea matatizo yake na nini, tukaanza kuwa karibu. Then mimi nikajikuta na fall in love na Senga.
I say.
Yeah.
Da. Hongera sana.
Asante.
Na ni movie yako ya ngapi kuicheza?
Ya mimi mwenyewe kwenye kampuni yangu au
Yeah. Yaani toka umeanza kusimama kama Kajala kwenye movie zako.
ya pili.
Kuna gazeti leo limeandika Kajala aongoza mastaa kumtuliza Wema. Madai ya ugumba. Hii ni taarifa ya kweli?
Naweza nikasema ni ya kweli kwa sababu alinipigia mwandishi akaniuliza kuhusu hiyo kitu. Aliniambia unaonaje Wema alivyoposti Instagram kuhusiana na swala lake la kutozaa na nini. Nikamwambia namuonea huruma lakini yeye bado mdogo. Alafu eti asikate tamaa kwamba hatozaa hatofanyaje. Hapana, kuna madokta wengi, kuna watu wanakaa kwenye ndoa miaka mingi hawapati watoto, so labda atafute dokta mzuri, kama kweli ana nia kupata mtoto atapata. Yeah.
Okay. Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.